Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wale wanaokufuru na wakaizuia dini ya Allah, matendo yao yanapotea bure, hata walipa Allah. Walladhina amanu wa amilu salihati, na walioamini na kutenda mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini maagizo yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na maagizo haya ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, hawa walioamini na kutenda, Allah atawasamehe makosa yao na atawatengenezea mambo yao yaende katika ufaulu na mafanikio duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, aya hizi mbili zinatuelimisha kwamba maisha yetu ya duniani ambapo tumechanganyika wazuri na mabaya, na wazuri na wabaya, na tunatenda mazuri na mabaya, ni maisha ya mtihani. Huenda mtu akaishi akafanya mabaya, lakini akajipa moyo kwa uzuri wa jina lake na sharafu ya eneo la kijiografia analoishi, akasema mimi ninaishi kwenye ardhi ya Waislamu, sisi tunaenda Kiislamu, kwa hiyo na madam mimi Muislamu nitaenda peponi. Kila mtu hujiona yeye ndo mzuri katika Uislamu wake, makosa huyaangalia kwa mwenziwe. Lakini aya hizi zinatuambia hata uwe na jina la Kiislamu, uishi kwenye ardhi ya Kiislamu, mwisho wa siku mtu huhesabiwa kwa alivyomalizia kwenye akida yake na matendo yake. Sasa aya zinatufunza kwamba kuna watu wanakufuru, bimaana mpango wa Allah wanaukataa, na hawaridhiki kukataa wao tu, wanatengeneza mazingira ya kuwazuia na wengine wanaotaka kuishi kwa mujibu wa mpango wa Allah. Kafaru wasaddu an sabilillah, wenyewe wanakataa, halafu na wale wanaotaka wanawazuia wasende kwenye hicho wanachokitaka. Kwa lugha ya Kiswahili safi, inawezekana mtu anapenda Uislamu na anapenda kuishi katika kufanya mema ya Uislamu, lakini kuna mtu mwingine au watu wengine wakaona tukiwakubalia hawa kuishi Kiislamu, sisi tutakuwa kwenye matatizo, sisi hatufanikiwi kwenye mambo yetu. Kwa hiyo sisi tumeukataa Uislamu kwa ajili ya mafanikio ya dunia yetu, na hawa nao hatutaki waishi katika Uislamu. Kwa hiyo kuishi mtu katika Uislamu inakuwa ni tatizo la mtu mwingine ambaye yeye Uislamu sio mapenzi yake. Wewe ukawa ni mtu mwema, unaogopa ya dhambi, unayakataza makosa, unahimiza watu kufanya mema. Ukifanya hivyo unakuwa unaharibu mambo ya wengine waliokufuru. Kwa hiyo kuna watu wamekufuru wenyewe, halafu hawataki na hii imani ishikwe na watu wengine. Hawa ndo amewasema Allah katika hiyo aya ya kwanza, adalla a'malahum, watu kama hawa matendo yao wanayofanya duniani yanapotea bure, hayatakuwa na haki ya kulipwa siku ya malipo. Ni viumbe wa Allah, na midomoni pengine watakuwa wanamtaja Allah, wanamjua Allah, wanataja siku ya malipo, lakini hawaendani na muongozo aliyoutaka Allah, na wanawazuia wanaotaka huo muongozo wasiutekeleze.